Lakini sisi tulikutajia na tulikuonyesha pale kama Makonde lipuputange
Yes, ndio maana Zuwena akamweka Zuwena wake, akamweka Zuwena wa kipindi hiko.
Na kweli Zuwena aliyemweka kakomaa sura mia kwangu mzuri.
Fanana, nikajua ndugu yako.
Mimi nifanana na yule dada yake kabisa yule. Dada yake Diamond, wewe umeona alivyofanana sura? Yule dada yake sura mbaya kama mdudu. Unaona bwana? Yote hayo kutafuta kiki. Umeona? Na kutafuta jinsi ya kuingilia mjini. Diamond alishapotea kabisa na sasa hivi hata anachokimba sisi hata tukielewi.
Diamond amempa gari.
Kwanza sisi tunamuona kawaida mno. Diamond hata ashuti hapo hatujai kwa sababu tushamzoea. Yaani yeye ilibidi sasa hivi aangalie tu mazingira mengine. Sio tena ya muziki. Kuna vitu kibao vya kuvifanya Diamond, asimamie tu TV yake, azidi kutafuta tu vipindi vizuri katika TV yake, watu watafuatilia na hela ataingiza. So sasa hivi adili na muziki. Muziki nani atakayeanza kumwacha Konde Boy anaimba leo pale au anashuti asende kumuone Konde Boy akamwangalia Diamond ambaye mtu kila siku tunamjua na tunamuona. Ila Konde Boy hatuwezi tukamuona. At least anashuti pale na Lavalava kwa sababu muda mrefu haonekani anachokifanya wala alipopotelea. Mimi nitakimbia hii Lavalava nikamwangalie mtoto wa watu, muda mrefu hatujamuona, sijui kafichwa wapi. Umeona bwana? Lakini wewe unakuja Diamond unashuti kwanza, director wewe, kila kitu wewe unajua, una hata nidhamu ya sanaa. Nidhamu ya sanaa, msikize director. Wewe umemlipa director ili atulie, umeona, akudirect, lakini kila kitu unajua wewe.
Ila nyimbo zimevunja rekodi.
Hakuna, kajivunjia mwenyewe rekodi. So ya kuchiti chiti nini kila kitu ndio hivyo.
Views kama yote.
Sisi tunajua wewe bingwa wa kuchiti. Mwongo mwongo ni bingwa wa kuchiti. Yaani kuongeza ongeza viewers followers ni kawaida tu. Umeona bwana? Afu na matarajio sijui kupata mtoto mwingine, mtoto mwingine wapi? Kazi kuzalisha watoto wa watu afu waowi wala nini. Na ndio maana summertime unapelekwa katika mabenchi ya wanawake kutokana na wewe confused, hufanyi kazi. Ungekuwa unafanya kazi usingekuwa unawaacha watoto wako wanatangatanga kama mambwa. Umeona bwana? Leo huyu umezaa na mwanamke huyu, leo huyu umezaa na mwanamke huyu, kesho kutwa unazaa na mwanamke huyu, mtoto unazaa na mwanamke. Nini maana yake? Mwanaume asifiwe watoto, mwanaume anasifiwa mane. Umeona bwana?
Diamond hela hana.
Hela anazo.
Watoto wahudumie.
Watoto wanahudumia na wakati wengine mpaka unampeka hospitali wa jamii unasema unamhudumia. Wanahudumia wapi? Ingekuwa wanahudumia wasingekuwa wanampeleka hospitali wa jamii. Ina maana wengine anawakataa na kati mwenyewe anakuwa anatoa donge nono, bwana mimi wiki ijayo natarajiwa kupata watoto. Alafu next time anakuja anakataa watoto. Wewe mbona ungekuwa umekataliwa na mama yako sivyo ungekuwa wapi? Mfano tu mdogo. Diamond angekataliwa na mama yake, sasa hivi angekuwa yuko happy. Lakini mama alimlea mpaka akafikia hivyo. Wewe unakataa watoto ili wewe, alafu unatangazia wiki ijayo nitakuwa na watoto, sio hivi. Sisi ni Konde Boy.
Nasema tu huu muda ndo muda sahihi kwa yeye kuongeza mtoto mwingine.
Sawa, sisi ni Konde Boy, Konde Gang. Sisi kuzaa
Kama mtoto kamoja.
bado, kwa sababu mziki na mtoto ni vitu viwili tofauti. Kwanza utulie, muda ambao ule wa nyuma ulikaa kimya ndio ilikuwa ni matarajio yako wewe Diamond kuzaa.
Kwani ana mtoto? Harmonize anasema muziki na mtoto bado.
Mtoto anaye, ila tumemwambia mtoto atulie kwa mama afanye kazi. Na kweli anafanya kazi mtoto. Anafanya kazi Harmonize, anafanya kazi Konde Boy. Umeona bwana? Lakini sasa wewe ulikaa muda mrefu sana ukuwa na nani akili ya kuzaa wala nini. Sasa hivi uko lesi afu unatuambia eti masuala ya mtoto. Yaani unatuangizia kiki za mtoto. Yaani baada ya kuona sasa hivi ushika jiji ndio unataka kutuongezea na kiki za mtoto. Eh bwana, sisi tunaijua hiyo. Hiyo tunaijua. Wa Makonde sisi tunaijua. Na utubabaishi kwa hilo. Utakamata mambulula anzio wa Kigoma, lakini sisi huwezi kutukamata. Umeona bwana?
Zuchu anatarajia pia kuwa na mtoto kwa sababu sasa hivi inavyosemekana za chini ya kapeti kwamba ni mjamzito. Na hii mwisho leo Juma Lokole ametoka kuiongelea. Unaona mapenzi ya Diamond na Zuchu wanafaa kuwa na mtoto wao kama wao?
Kwanza hayo mapenzi yenyewe mimi kwangu mimi naona kama kuna utoto utoto fulani hivi unafanyika, ni ujinga ujinga tu. Mtu mwenye akili zako timamu, ina maana mimi pale kwa mimi hapa akili zangu zinavyonituma, ina maana Zuchu bila kutoa rushwa wa ngono WCB asingeingia.
Hilo namba moja. Namba mbili, msanii kwa mfanyakazi ambaye unajitambua, huwezi kutembea na bosi wako hata siku moja. Kwanza nidhamu ya kazi inakuwa hakuna. Yaani unakuwa ufanye kazi kiuweledi zaidi. Umeona? Kingine, Zuchu itakuwa alipewa ni wanaita liberty. Kwetu sisi tunaita liberty, yani cut off, au sio? We bila kutupa mapenzi hapa uingii WCB, itakuwa hivyo. Umeona bwana? Kwa sababu wewe huwezi kutembea na bosi wako. Unaanzaje kutembea wewe na babako mzazi? Mwanamke unajitambua kabisa, mwenyewe kabisa, sijui kasoma form ngapi, sijui kabisa, afu unaijua dini vizuri tu, unatembeaje na babako? Mtu ambaye unamheshimu, mtu ambaye anayekuingiza mjini, mtu ambaye anayekulipa mshahara, unatembeaje naye? Unatembeaje naye? Mapenzi kipofu vipi?
Huwezi kumpangia mtu kutoka naye.
Hakuna.
Hajazaliwa tumbo moja.
Yaani unajua kitu kimoja nikwambie, kama yeye alikuwa ni mtu wa dini kweli kweli yani, na mtu wa dini siku zote anamshinda shetani. Yaani shetani hawezi kumsogelea. Inakuwaje unatoka nyumbani kwako unaenda katika kampuni fulani unaambia bwana toa ngono hapa ndo unapata kazi. Alafu hize tu unachukulia unaenda unatoa ngono. Kwa hiyo pale kuna ngono WCB umejaa ko. Umeona bwana? Alafu kila jinsia zipo pale ujue. Umeona? Ukitaka ngono ya jinsia hii unapata. Ukitaka ngono ya jinsia hii unapata. Sasa kiivo inakuwa hatuwezi tukafika mbali kitasnia yetu ya sanaa, kwa sababu sisi kama sisi wengine tunawatazama nyinyi ili mnachokitoa kizuri na sisi tukiige. Leo hii iko mnachokifanya, mnafanya mazingira kwamba tuonekane kama na sisi tukitaka kuwatoa wasanii inabidi watupe ngono. Hatutotoboa.
Lakini nasikia Anjella si aliwanyume ndio maana.
Hatutotoboa. Anjella sisi hatujawahi kumuomba ngono na wala hatuwezi kumuomba ngono. Kwanza hebu angalia kipindi cha Anjella tulikuwa na nini Kajala. Umeona bwana? Sasa hapo vitu viwili tofauti ujue. Kipindi kile kilikuwa mwendo ulikuwa mputo mputo na Kajala. Umeona? Tuko less na Kajala. Afu mambo yalikuwa terebie na Kajala. Sasa Anjella anaingilia wapi babangu?
Lakini mbona Vadenga kama hujafurahishwa na mimba ya Zuchu? Mtoto ni baraka.
Mimi sijafurahisha kitu kimoja. Waweke mambo bayana. Zuchu atakuwa na bwana wake. Umeona bwana? Kwa sababu mimi hapa niliyoyapata, simu langu ili hapa. Niliyoyapata sio bwana wake Diamond. Umeona bwana? Yule ana bwana wake tofauti na Diamond. Diamond anatembelea kiki ili aingie mjini vizuri, kwa sababu yule kashazeeka, kashakongoloka, mkweche.
Kiki viuno vya jimu uliviona vile?
Nakwambiaje? Yule ni mkweche, kashazeeka. Kwani babu akipiga, babu hawezi kupiga miuno? Babu mtoe kijijini leo mwambie babu kuna nyimbo hapa katika, hawezi kukatika. Lakini yeye anataka kuingia mjini kwa kupitia mimba ya mtoto wa watu. Umeona bwana? Na mimba imuhusu. Yeye aangalie tu mazingira yake na Juma Lokole wake.
Mimba sio yake.
Sio yake, kuna kiki tu nyingine za ajabu ajabu anaingizia ili aendelee kuingia mjini.
Ya nani sasa Vadenga? Ya nani?
Mimi nitakuja wiki ijayo kuwatajia ile mimba ni ya nani. Ila mimi nakanusha ile mimba sio ya Diamond. Umeona bwana? Kwanza sasa hivi.